Ugomvi kati ya hawa ndugu wa Okoye kule nchini Nigeria, Peter aka Mr P pamoja na kaka yake Jude Okoye ambaye alikuwa meneja wao katika kundi lao la P Square, unazidi kushika kasi. Unafahamu kwamba Peter amemshtaki Jude kwa kumuibia pesa na anakabiliwa na makosa kadhaa ya utakatishaji fedha na masuala kama hayo. Sasa siku kama mbili zilizopita Jude Okoye aliwachana wote sasa, kwa sababu tunafahamu kwamba Jude kidogo ana ukaribu na Paul au Rude Boy, lakini aliwachana wote. Aliandika hivi: wote wana jambo moja wanalofanana, walikuwa wakubwa, wenye ushawishi na mafanikio wakati nilipokuwa nikiwabeba kupitia jukwaa langu, mpaka walipogeuka na kutaka kula peke yao wakaondoka. Hawakuwahi kulalamika baada ya kuondoka. Badala yake walijigamba kuhusu uhuru wao mpya na jinsi walivyofanikiwa kwa juhudi zao wenyewe. Miaka ilivyopita walishindwa kustahimili na wakafilisika. Badala ya kukubali wajibu na kuwajibika kwa maamuzi yao, sasa wananyooshea vidole mtu yule yule waliyemkimbia kwa jina la uhuru. Huu ni upuuzi wa aina gani? Hawawezi hata kusema wazi ni makosa gani niliyowafanyia, lini na wapi. Huwezi kuuza bidhaa kwa mtu halafu baadaye ukadai kurudishiwa bila kurejesha fedha zilizolipwa kwa bidhaa hizo. Wanazungusha hisia na maneno ili kunilazimisha kwa njia ya hila au kunibana. Lakini wote wanapaswa kujua sasa kuwa mimi sikubali kuburuzwa wala kushurutishwa kwa vitisho vya bei rahisi. Walitengeneza uongo, wakatunga madai ya utakatishaji fedha na udanganyifu dhidi yangu ili niwekwe jela na kuvunjika moyo haraka, ili nitii matakwa yao. Lakini kwa mshangao wao nilikaa ndani kwa miezi miwili nikitulia. Mnaanza kutafuta pesa baada ya kuzimaliza. Mara nyingine wakianza kulalamika tena, waulizeni swali moja tu: ni kosa gani nililowafanyia hadi wakafika walipo leo? Peter amejibu leo sasa Jumatatu. Kai screenshot hiyo post yake Jude Okoye, alafu akaandika hivi: si kwa sababu wewe ni mkubwa kwa umri ndio unastahili heshima. Heshima hupatikana kwa matendo, si kutolewa tu. Kuniita maskini au kutamani nifikie huko kumuonekana kuwa ndio lengo lako. Hayo ndio yale yale uliowaambia maafisa wa EFCC. Na mwisho wa yote wewe ndiye uliishia kufungwa gerezani. Bila shaka tena unakuja na hadithi nyingine ya kufilisika. Hebu tuseme ukweli, ulikuwa unambeba nani? Labda wao, lakini si mimi. Agbaya, uliajiriwa kama meneja wa Peter na Paul wa P Square na ulifukuzwa kazi kama walivyofukuzwa wale mameneja wengine wawili kabla yako, tena kwa uwazi. Alafu leo una ujasiri wa kuniita maskini baada ya kuniibia? Huu ni wenda wazimu. Nafahamu baadhi ya watu hawawezi kuvumilia haya, lakini ukweli ni huu. Mbali na biashara zangu, kile ninachopata sasa kama msanii wa kujitegemea ni zaidi ya kile nilichokuwa napata tukigawana mara tatu nikiwa na P Square pamoja na meneja huyo wenu. Ninaongelea mapato ya maonesho na matangazo pia. Hii inanifanya nihoji, kuna maana gani kugawana na watu waliokuibia, waliokusaliti, halafu bado wakadharau juhudi zako? Safari hii ya kuwa solo imeniletea baraka, imekuwa na faida kubwa kifedha na binafsi. Bila shaka imenirudishia pia amani ya akili. Na kama huwezi kuelewa au hujaelewa, hakuna shida, haikukusudiwa, lakini nashukuru. Tena licha kuwa mahakamani, bado hamjajibu swali, mliiba au hamkuiba? Wezi. Nimeacha kuwa mpole na kujifanya mkomavu huku nikidhalilishwa. Nimeanza kuwatendea watu vile wanavyonitendea. Unaniheshimu na kuheshimu, unanipuuza na kupuuza, unavuka mipaka na kukata mara moja, rahisi tu. Maisha siyo kuomba watu wakutendee vyema, ni kulingana nguvu kwa nguvu. Ndivyo ilivyo, jino kwa jino. Nimesalia kuwa halisi, nimesimama imara na nimeacha kuruhusu watu kunikanyaga. Peter Okoye aka Mr P 2025. Hii ndio tunaita kama mbwai na iwe mbwai. Yaani hapa undugu ni kama vile sasa hauna maana tena, kwa sababu angalia tone ambayo kila mmoja anaisema dhidi ya ndugu yake. Tone ya Jude Okoye yenyewe vile vile, yani ni mbwai na iwe mbwai, yani hakuna lolote, wewe sijali kama ni mdogo wangu au vipi. Lakini pia umeona jibu la Peter, yeye pia hajali kama huyu ni kaka yake, potelea mbali. Lakini hali ndo iko hivyo. Inawasikitisha sana Nigeria actually, mgongano huu ambao sasa hivi imefika stage ambayo hakuna tena, hawasuluhishiki hawa. Yani kila mmoja hajali tena, wajomba sijui na watu gani, wote wamejaribu lakini imeshindikana. Mtazamo wako ni upi? Niambie katika sehemu ya comment.